Kazi bwana, alafu kazi kama hii, alafu jamaa ananipatia shilingi 200. Sasa 200 itanisaidia? Jamaa wanatutesa na hii maisha bwana. Hii kitu kung'oa, yeye ukimwambia yeye mwenyewe hawezi, anaona tu sisi ndio tunaweza. Hii kazi bwana. Sasa shilingi 200, 200 yake 200, 200 inatakana nikunywe chai. Chai ni shilingi ngapi? Sukari saizi ni shilingi ngapi? Ni mahindi saizi sasa ni shilingi ngapi? Alafu mtu kabisa anakuchukua shilingi 200, 200 kwa kazi kama hii. Yeye mwenyewe ako na magari, ako na permanent houses, anafanya vitu mingi. Sasa mimi bwana, hii kazi bwana, mimi nitakataza yani 200 leo haiwezi. Ni maisha imepanda bei, wanaona serikali venye inapelekana watu, ndio watu wanaenda kwa maandamano kwa sababu hii kazi. Mimi sasa kazi kama hii leo tutapelekana na mtu, mimi cheza tu, nilikuwa nafikiria hii kazi hii maisha, hata wengine tutaachana na hawa mabibi zetu hawa. Bibi anataka kukula, mimi mwenyewe nataka kukula, watoto wanataka kukula, wanataka waende shuleni kabisa. 200 yani, this is too much. Sijui kama hii life nitaendelea, nitatoboa nayo kabisa. 200 mtu leo inatakana mtu ajue, akikupatia shilingi 200 utapata ndani sukari, utapata ndani gorogoro. Gorogoro saa hizi ni cha ngapi? 170. Kwa hivyo ni 200. Sukari ni ngapi? Quarter ni 50, wengine 60. Kwa hiyo ongeza, inatakana tu mtu kama ni kunilipa hii kazi mpaka saa 8 ama saa 7, kama ameniua kabisa, labda 500, labda sio ati itatosha. Hii haiwezekani bwana. Hii kazi kama hii mpaka ni nini? Mpaka unashindwa ni nini? Mimi naweza nikakasirika mpaka hata niende kwa maandamano mimi sasa hivi. Na unajua mtu anaenda kwa maandamano kwa sababu anafikiria maisha yenye anaona, si ati kwa sababu ya mtu mwingine. Maandamano mtu anaenda kwa sababu ya tumbo yake, anafikiria mambo mengine, si ati anaenda kwa sababu ya kuiba. Maisha inaweka mtu mpaka hawezi akapumua. Mimi ni kesho naweza nikaenda kwa maandamano mimi ni kwa sababu yale yenye napitia, si ati kwa sababu ya maisha ya mtu. Unaangalia maisha mpaka unashindwa sasa utafanya nini? Hmm? Sijui kesho niende. Unaweza wache mimi naweza wache nisukume tu kidogo, lakini kesho Magi maisha Magi Margaret, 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 huyu bibi yangu sasa ningemwambia jambo lakini amepotelea tu huko nyuma. Hawa ndio watu wengine hawajui maisha jinsi yako magumu. Wao ni kukaa tu kule nyuma, hawajui venye watu wanateseka na maisha. Unajua hii maisha inatesa mwanaume sana. Kesho najituma mimi nitaenda kuandamana, lazima maisha isipobadilika mimi sitakaa hivi, mimi sitakubali mimi hii maisha. Hii maisha ni ngumu sana. Ona, yeye hajui kwamba nini nini na kadhalika. Hii maisha inakusukuma. Oh. Ai, watu wengine sijui tutafukuza mabibi tukae bila mabibi, siwa hatutatoboa hii.